Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mpenzi wa Stephen Paddock aliyewapiga risasi na kuwaua watu 58 katika mji wa Las Vegas mapema wiki hii amesema hajui lolote kuhusu kile alichopanga mtu huyo. Takriban watu 9 wamefariki dunia na wengine wengi kulazwa hospitalini baada ya kunywa gongo iliyochanganywa na kemikali nchini Tanzania. Wafiwa waeleza.
Akasema mimi naumwa, nasikia miguu kuchoka na naona giza. Tukamuuliza vipi, umekunywa nini? Akasema hamna, nimekunywa tu hapo kwa Danoza kama kawaida, lakini nahisi nguvu.
Baada ya kuongoza kwa miaka 12, rais wa kwanza mwanamke Afrika Bi Ellen Johnson Sirleaf astaafu huku Liberia ikijiandaa na uchaguzi wiki ijayo.
Katika michezo usiku huu, Zanzibar wamekuwa wanaomboleza mmoja wa wanamichezo wakongwe mashuhuri ya Afrika Mashariki, mwanasoka Abdul Majham Omar aliyefariki jana. Amezikwa leo na Wakongwe wenzake wanalalamika wanamichezo wa zamani waliozijengea nchi zao heshima wanapuuzwa, hawakumbukwi uzeeni.
Sio. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mpenzi wa Stephen Paddock, mtu aliyewapiga risasi na kuwaua watu 58 katika mji wa Las Vegas mapema wiki hii, amesema hajui lolote kuhusu kile alichopanga mtu huyo. Marilou Danley ambaye alikuwa Ufilipino wakati wa tukio hilo anachunguzwa na shirika la upelelezi FBI la Marekani. Polisi wamesema kwa miaka mingi Paddock amekuwa akijilimbikizia silaha, lakini bado haieleweki wazi kwa nini alifanya shambulizi hilo. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Polisi wanaamini kwamba Stephen Paddock lazima alipata msaada wa kujilimbikizia silaha nyingi sana. Amezinunua baadhi ya silaha zake 47 kwa njia halali kabisa katika duka hili nje kidogo ya Las Vegas. Yeye anamiliki bunduki kadha za otomatiki ambazo alizikarabati na kuzigeuzwa kwa bunduki za rashasha. Maafisa wanajaribu pia kuchunguza jinsi gani aliweza kuzihamisha bunduki zake zote hizo bila kuonekana hadi katika chumba cha hoteli kilicho ghorofa 32.
Tunajua kwamba Stephen Paddock ni mtu ambaye kwa miaka mingi amekuwa akijilimbikizia silaha na risasi, na alikuwa akiishi maisha ya siri kubwa ambayo pengine haitajulikana yote.
Marilou Danley, mpenzi wa Stephen Paddock, amekuwa akihojiwa na FBI. Amerejea kutoka nyumbani kwao Filipino baada ya kusikia shambulizi kutokea. Amesema mpenzi wake huyu aliyekuwa na umri wa miaka 64 alimlipia kwenda safari. Hili limfanya afikirie kwa pengine ndio anataka kuachana naye.
He wired me money, which he said was for me to buy a house for me and my family.
Alinitumia pesa ambazo alisema ni zangu ili nijinunulie nyumba na familia yangu.
I was grateful, but honestly, I was worried that first, the unexpected trip home and then the money was a way of breaking up with me.
Nilishukuru, lakini kwa kweli niliingiwa na wasiwasi. Kwanza kunifanyia safari ya kwenda kwetu bila kutarajia, halafu akanitumia pesa. Nilihisi alikuwa na nia ya kutaka kuniacha.
It never occurred to me in any way.
Ndugu zake Marilou walio Australia wamesema dada yao hakuwa anajua lolote kuhusu mipango ya Stephen Paddock. Wakati Las Vegas ikiendelea kuomboleza, maafisa wa upelelezi wanasema bado hawajui kwa nini Stephen Paddock ameamua kufanya mauaji ya wengi, lakini wanapata taswira ya muuaji huyu na wanaamini kwamba alikuwa amepanga shambulizi hili kwa muda mrefu sana. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Niger Mahamadou Issoufou anasema nchi yake imeshambuliwa na yale aliyoelezea kuwa makundi ya kigaidi baada ya askari watatu wa kikosi maalum cha Marekani kuuawa hapo jana. Wanajeshi kama watano wa Niger pia waliuawa katika shambulio la kuvizia. Ufaransa inasema wanajeshi na ndege zake zimehusika kujibu shambulio hilo karibu na mpaka nchini Mali. Wanajeshi wa Marekani wanalifunza jeshi la Niger ili kupambana na magaidi wa Kiislamu.
Mahakama ya Katiba ya Uhispania yamesimamisha kwa muda kikao cha bunge la Catalonia kilichotarajiwa kufanyika Jumatatu, kukiwa na wasiwasi kwamba huenda bunge likapiga kura kujitangazia uhuru wa Catalonia. Uamuzi wa mahakama unafuatia malalamiko ya chama cha kisoshalisti cha Catalonia ambacho kinaona bunge huenda likavurugu katiba. Waziri Mkuu wa Hispania Mariano Rajoy ametoa wito kwa rais wa Catalonia kuacha juhudi za kuigawa Uhispania. Mwandishi wa vitabu Mwingereza Kazuo Ishiguro ameshinda tuzo ya amani ya Nobel ya fani ya fasihi. Watoaji wa tuzo hiyo Sweden wamesema vitabu vyake vya fasihi vina nguvu ya kuamsha hisia kali na wakamsifu mwandishi huyo mwenye asili ya Japan kwa kumbukumbu kwenye maudhui, muda na kuota ndoto za mchana. Amesema tuzo hii ni heshima kubwa kwake na imempandisha zaidi kitaaluma. Zaidi ya watu 10 wamekufa Tanzania na wengine kadhaa wamelazwa hospitali baada ya kutumia pombe haramu aina ya gongo inayodhaniwa kuchanganywa na sumu. Tukio hili limetokea katika moja ya vitongoji mjini Dar es Salaam. Polisi wanasema kuwa watu wawili walikufa Jumanne na wengine 8 jana Jumatano. Mwandishi wetu Sammy Awami kutoka Dar es Salaam ana taarifa zaidi.
Hapa ni nyumbani kwa mmoja wa marehemu. Tumezungumza na ndugu kadhaa wa marehemu wawili, na wote ukisikiliza simulizi zao, maelezo yao yanafanana juu ya hali ya kiafya ambayo marehemu walijisikia baada tu ya kuwa wamekunywa pombe hiyo.
Marehemu alikuja amefika hapa nyumbani, vipi? Akasema mimi naumwa, nasikia miguu kuchoka na naona giza. Tukamuuliza vipi, umekunywa nini? Akasema hamna, nimekunywa tu hapo kwa Danoza kama kawaida, lakini nahisi nguvu zinaniishia, miguu haina nguvu na macho naona giza. Tukando tukampa maziwa, tumempa, tunamuona mtu anazidiwa, ikabidi apelekwe Tumbi hospitali. Kwenda kule Tumbi hospitali ndo akafariki mida saa 3 usiku.
Bado hakuna maelezo rasmi hasa kwamba pombe hii ilikuwa na nini hasa ndani. Inafahamika kwamba pombe za kienyeji kama hizi mara nyingi zinatengenezwa na nafaka, lakini inasemekana pia kwamba baadhi ya watengenezaji wa pombe hizi huwa wanachanganya na kemikali ambazo si nzuri kwa afya za watu, na hii ili kuongeza ukali wa pombe hii na kuvutia zaidi wateja. Lakini polisi wanasema kwamba wanaendelea na uchunguzi zaidi kujiridhisha kwamba ni nini hasa kilikuwa kimewekwa katika pombe hii.
Inavyoelekea tu composition ya matengenezo ya gongo ile ilichanganywa na vitu vyenye sumu. Na kumbukeni matengenezo ya hii pombe haramu inatengenezwa kutoka kwenye vitu ambavyo si salama kwa afya.
Mamlaka zimekuwa na wakati mgumu au zimekuwa zikipata shida kuhakikisha kwamba katazo la biashara hii ya pombe haramu linafanyiwa kazi, kwa sababu baadhi ya viongozi wa serikali za mtaa wanashukiwa kuwa ni wateja wa pombe hii na wengine hata wanajihusisha katika biashara hii. Kwa hivyo wanashindwa kusimamia hasa sheria kuhakikisha kwamba biashara hii haiendelei.
Ni Sammy Awami huyo. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Mpenzi wa Stephen Paddock, mtu aliyewapiga risasi na kuwaua watu 58 mjini Las Vegas mapema wiki hii, amesema hajui lolote kilichokuwa kimepangwa na mtu huyo. Zaidi ya watu 10 wamekufa Tanzania na wengine kadhaa wamelazwa hospitalini baada ya kutumia pombe haramu aina ya gongo inayodhaniwa kuchanganywa na sumu. Baada ya kuongoza kwa miaka 12, rais wa kwanza mwanamke Afrika anastaafu. Bibi Ellen Johnson Sirleaf alichaguliwa kuwa rais wa Liberia mwaka 2005 baada ya vita vya kikatili vya wenyewe kwa wenyewe na Charles Taylor kuondoka na baadaye kuhukumiwa kwa uhalifu wa kivita. Sasa uchaguzi unawakabili. Je, wapigaji kura wanafikiri nini na wagombea ni akina nani? Aisha Yahya anaeleza.
Katika mitaa ya pwani ya Monrovia, wengi wanaishi maisha ya tabu. Bila kazi wanapata shida kupata riziki. Wagombea katika uchaguzi wa juma lijalo wameahidi maisha bora. Wanaahidi mabadiliko, mabadiliko halisi, mabadiliko ya matumaini.
Vipi? Haijulikani hasa, lakini wananchi wanajua hasa wanachotaka.
The next government,
Nataka serikali ijayo ipunguze karo za shule. Mfano, msichana wangu wa miaka 9 namlipia dola 300 za Marekani bila sare ya shule. Inatuumiza.
excluding the uniform, so it's killing us. One, the taxes.
Nataka kodi zikatwe. Sisi wafanyabiashara tuna shida. Tukitaka kununua bidhaa, bei zote zimepanda. Kwa hivyo tunapouza sokoni hakuna faida tunayopata. Kodi ziko juu mno na thamani ya dola iko juu. Hakuna raha tunayopata nchi hii.
Enjoy nothing in this country.
Ikiwa nchi kati ya maskini kabisa duniani, mahitaji ya raia ni ya kimsingi. Lakini je, wanasiasa wanaosafiri nchi nzima wanaahidi nini kutimiza mahitaji yao? Kati ya wagombea 20 katika mashindano, kuna wengine wanaoongoza. Kati yao ni mcheza kandanda maarufu wa zamani. Anatumai kuwa mara hii ya tatu kwake atabahatika. Liberia ilibomoka katika vita, sasa inahitaji kujengwa.
Bila ya amani hatuwezi kufanya kitu. Tunahitaji amani. Washirika wetu lazima wawe na imani ili kuwekeza nchini humu. Hivi karibuni nikizungumza na marafiki wengi wanataka kuja Liberia, lakini wanaamini sio salama. Kwa hivyo tufute shaka hiyo na tuhakikishe nchi yetu iko tayari kwa maendeleo.
Mwengine anayeongoza ni aliyekuwa makamu wa rais mwenye umri wa miaka 73. Akilaumiwa kuwa mzee, anasema na uzoefu.
The Liberian people, they are aware what I'm capable of doing.
Watu wa Liberia wanajua uwezo wangu. Watu wanataka kuona maendeleo, wanataka mtu anayependa kuleta umoja, hawaangalii umri, wanataka mtu anayependa nchi yake.
The Liberian people want to see development. They want to see someone who can unify them. They are not looking for age.
Rais wa mwanzo mwanamke barani Afrika anastaafu, na kwa mara ya kwanza kwa miongo minne madaraka ya rais aliyechaguliwa kidemokrasia yanakabidhiwa kwa mwingine. Kwa vijana hawa, faida kubwa ya miaka 12 iliyopita ilikuwa amani na utulivu. Punde watajua nani atawaongoza katika awamu mpya. Aisha Yahya, BBC.
Kila mwaka ya wanawake mashuhuri, leo tunamwangazia Shekha Nasir ambaye ni mrembaji kwa kutumia vipodozi na mwanzilishi wa kampuni Love Touch pamoja na shule ya Manjano nchini Tanzania. Shekha anatumia shule yake hiyo kuwainua wasichana kwa lengo la kuwawezesha kuwa viongozi bora wa siku za usoni na kuimarisha maisha ya wengine.
Wanashindwa kuendelea na form 4. Si kwamba hawana akili za darasani, lakini majukumu ya nyumbani, ugumu wa maisha, kulea watoto, akitoka shule hata muda wa kusoma hana nini. Kwa hiyo nikaona nianzishe chuo cha Manjano Beauty Academy ambayo inajikita zaidi kutengeneza kozi ambazo ni practical base, imesajiliwa na VETA na mtaala nchini. Nasikitika kwamba kwa miaka yote hiyo 50 hatuna mtaala wa urembo. Kwa hiyo mimi nikakusanya wataalamu wenzangu tukaandaa ya NTA level 4 mpaka 6, tukaandaa kabisa vitabu ambavyo hivyo hapo unaviona. Kwa hiyo tukapeleka NACTE, wakapitia timu yao ya council, imepitishwa.
Ukienda kwenye masaluni wengi, watu wengi movement wanafanya, wanapeleka ngozi chini, ambao sio nzuri kwa ngozi, ngozi inazeeka haraka. Lakini ukija usipokuwa darasani hivyo vitu huwezi kujua.
Nikaona kuna uhaba hata sisi hapa Tanzania kupata vipodozi vinavyoendana na ngozi yetu. Ndio hapo nikapata wazo la kuanzisha Love Touch Manjano. Na vile vile vipodozi nilivyokuwa naagiza kutoka nje watu wanashindwa kusoma kwa sababu ziko katika lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo nikaanzisha Love Touch Manjano ambayo ni bidhaa ya Kitanzania, nikailaunch mwaka 2015. Kwa hiyo nikawa na wasiwasi, lakini walipokea vizuri, na 2015 na 2016 nilivyoimwaga sokoni ikapata mafanikio makubwa sana. Alhamdulillah. Nikaweza kupata na tuzo ya Malkia wa Nguvu kwa sababu nilithubutu na ikaonekana nimeweza.
Ni Shekha Nasir huyo. Hii ni BBC na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Peter Musembi na taarifa za michezo. Karibu Peter.
Asante Zuhura.
Mmoja wa wanamichezo wakongwe na mashuhuri zaidi Afrika Mashariki amefariki dunia. Abdul Majam Omar alikuwa mwenye vipaji vingi miaka ya 50 hadi 70, akichezea timu ya taifa ya Zanzibar, ya Tanzania na timu ya Muungano wa Afrika Mashariki, tena michezo mitatu: kandanda, kriketi na pia magongo, yaani hoki. Huko Zanzibar alichezea klabu ya soka ya Vikokotoni. Alifariki na amezikwa leo. Alifariki jana na amezikwa leo. Miongoni mwa wachezaji ambao marehemu Abdul Majam alicheza nao Vikokotoni na pia timu za taifa za Zanzibar na Tanzania alikuwa mzee Salim Nasor Said almaarufu Mkweche. Awali ameelezea BBC Dira ya Dunia namna wanamichezo wakongwe walivyopuuzwa na jinsi anavyomkumbuka marehemu Abdul Majam.
Namkumbuka mchezaji mzuri sana, na akicheza akili akitumia zaidi kuliko mwili wake. Akili alikuwa akitumia sana alipokuwa akicheza, na ufundi ulikuwa umejaa, ambao ni kama Mwenyezi Mungu naye alimpa kipaji awe namna hiyo.
Ni vigumu sana kumpata mchezaji mwenye vipaji vingi kiasi hicho, akacheza timu za taifa na sio mchezo mmoja. Akacheza kandanda, akacheza na magongo, akacheza na cricket. Kitu gani kilimfanya akawa vile?
Mwenyewe kupendezewa kwake. Yeye alikuwa katika mpira, wanaita mpira magongo, lakini sisi Zanzibar tunaita hoki. Katika hoki yeye alikuwa ni goalkeeper katika kontinenti lote la Afrika, ambaye tayari alichukuliwa kwenda kucheza Uganda, goalkeeper kucheza na All India, ilikuja michezo Uganda. Alikuwa na maji ya mkuka, ni goalkeeper wa katika hoki.
Aha. Na tuseme, unaweza kusema atakumbukwa vipi? Tuseme na wengine, mchango wake katika michezo sio Zanzibar tu, lakini Tanzania na kanda nzima.
Watu watamkumbuka sana, maanake sasa hivi watamkumbuka, lakini alipokuwa akiumwa na nini, hakuna mtu alikuwa akikumbuka sana. Anaona huyu mtu anakwenda anarudi, ugonjwa hivyo hivyo, matatizo yake mechungu nzima, lakini sasa hivi watu watamkumbuka. Ile standard yake aliyokuwa nayo ni tofauti na watu wengi. Utaniwachilia kidogo niseme kitu.
Naam.
Madam, tuliungana pamoja, ilikuwa timu yetu ya Vikokotoni, alikuwa Hija Saleh, nafahamu sana, alikuwa Shioni Mzee, ushapita wote hao, alikuwa Mzee Mwinyi, alikuwa Ahmed Islam. Sasa kawa mgonjwa kabisa, maana yake hawezi kufanya kitu chochote, yuko Dar es Salaam tu, wanakuja watoto wake wanambeba, akirudi alikuja hapa kuozesha mjukuu wake, kaja akakubebwa kwa sababu hali yenyewe iliyokuwa namna hiyo. Lakini Majam anastahili sifa, mtu akitaka asitaki, kwa sababu mpaka wengine nilifika kumsikia mheshimiwa mmoja alimuita wana we Pele wa Afrika, alifika kumwambia hivyo.
Mzee Salim Nasor Mkweche hapo akimkumbuka Abdul Majam marehemu. Naam, Poland ni nchi ya hivi punde kujikatia tikiti ya kushiriki fainali za kombe la dunia mwaka ujao. Imeifunga Armenia bao 6-1 mechi iliyomalizika dakika chache zilizopita, ikiwa ni mojawapo ya mechi 9 za kufuzu zinazochezwa barani Ulaya usiku huu. England wanaopiga zoezi hapa pia wanaweza kujikatia tikiti yao usiku huu ikiwa watafanikiwa kuifunga Slovenia, mechi itakayoanza uwanjani Wembley dakika chache zijazo. Wanaongoza kundi lao la F wakiwaacha wapinzani wa karibu kwa zaidi ya alama 5. Mabingwa watetezi Ujerumani pia wanaweza kufuzu wakipata ushindi dhidi ya Ireland ya Kaskazini. Kuna jumla ya mechi 9 za kufuzu kote barani Ulaya kama unavyoona hapo. Huko Amerika ya Kusini, Uruguay na Colombia zinaweza kufuzu kombe la dunia saa chache zijazo kuungana na Brazil ambayo tayari imeshakata tiketi. Uruguay inahitaji ushindi ugenini dhidi ya Venezuela, nao Colombia wanawapokea Paraguay. Ila mambo ni magumu kwa nyota Lionel Messi na timu yake ya Argentina. Lazima Argentina waifunge Peru kudumisha matumaini yoyote ya kufuzu moja kwa moja miongoni mwa nne bora. Vinginevyo itabidi wasubiri kuchuana na New Zealand kupata nafasi maalum ya kufuzu.
Hili linaweza kuwa funzo kwa wengine. Equatorial Guinea imefungiwa kutoshiriki mashindano ya kombe la dunia kwa wanawake yatakayofanyika miaka miwili ijayo kwa kosa la kuwachezesha wachezaji 10 wasioruhusiwa wakati wa hatua ya mechi za kufuzu michezo ya Olimpiki ya mwaka uliopita. Pamoja na adhabu hiyo, pia nchi hiyo imetozwa faini ya dola 100,000 baada ya kina dada wawili kutumia nyaraka za kughushi tena zenye uongo. Ina maana Equatorial Guinea watakosa sio tu mashindano ya kombe la dunia yajayo, lakini makala mbili zijazo za kombe la mataifa ya Afrika kwa kinadada. Uamuzi wa adhabu hiyo ulifuatia FIFA kutangaza kuwa mchezaji mmoja wa Equatorial Guinea alitumia pasipoti mbili zikiwa na tarehe tofauti za kuzaliwa na pia vyeti viwili tofauti vya kuzaliwa. Onyo kwa wenye tabia kama hiyo. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Zuhura.
Hatari sana hiyo Peter. Naam, basi kama tulivyoripoti hivi karibuni, wanawake huenda wakaanza kuendesha motokari nchini Saudi Arabia baada ya muda si mrefu, lakini nchini Japan nako wanajaribu kunyang'anya leseni za kuendesha motokari. Madereva wenye umri wa miaka 65 na kuendelea wanasababisha ongezeko la ajali zinazosababisha vifo, na mtu karibu mmoja kati ya watatu anahusika na ajali kama hizo. Chama Omar Matata na maelezo zaidi.
Amekuwa akiendesha motokari kwa nusu karne sasa, lakini Amiko Takahashi mwenye umri wa miaka 73 ameamua wakati umefika wa kuchukua kozi tena ya kujikumbusha zaidi. Wakufunzi hapa Kanuma, kaskazini mwa mji wa Tokyo, wanasema kadiri tunavyozidi kuzeeka inakuwa vigumu kufanya maamuzi yanayohitajika barabarani kwa upesi. Kwa hiyo wanafanya mazoezi.
Ni muhimu kuwaelimisha madereva wazee kwa vitendo huku wakishika usukani ili waweze kuona na kufahamu makosa yao.
Pamoja na kozi kama hii, halmashauri za miji zinatoa vivutio vya kuwaondoa barabarani madereva wenye uhakika mdogo wanapoendesha, wakiwapa diskaunti wanaponunua supu au hata kuwapatia mazishi rahisi. Hicho kinaweza kuwa ni kivutio katika nchi yenye gharama za juu kabisa za mazishi duniani. Dola 20,000 ni kawaida. Gharama rahisi za taksi na tiketi bure za mabasi nazo pia wanapewa wazee. Hazitoshi kuwashawishi wazee kurejesha leseni zao za kuendeshea motokari, anasema Kirioto Akita, mshirika mwingine. Anahisi ziwekwe sheria kali.
ぱり体で運転するわけだか ら、いくら頭 がし っかりしててもね、体が 動かない とダメだと思うんで、例えば こういう教習所でもいい ですからね、少し かなり厳し い 設定して、で、そ れもうダメならも うダメと。
Kuendesha kunahitaji uwezo wa mwili, kwa hiyo hata uwe unafikiri wazi kiasi gani kichwani, mwili wako ni lazima uchukue hatua kwanza. Kama huwezi kushinda mtihani mgumu katika shule ya mafunzo kama hii, ni lazima ukubali umeshindwa. Kwa njia hiyo watu watakubali hali halisi, nafikiri.
これは本人もある程度納得すると思うんですよね。
Huku wazee wakiwa wanafikia asilimia 40 ya idadi ya watu nchini Japan katika muda wa mihula michache, basi huu ni ujumbe ambao wengine watafanya busara kuutekeleza. Chama Omari Matata, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Swali ni je, wanamichezo huenziwa? Tunaanza naye Aquino Msombe. Ye anasema nchi zetu haziwaenzi wanamichezo wa zamani inavyotakiwa, maana wamekuwa wakiishi maisha ya dhiki sana na hawaangaliwi wala kusaidiwa kwa lolote. Enoch Mayuta anasema hapana, kwanza habari yake hata haijapewa kipaumbele hata kwenye vyanzo vya habari vya michezo, inakatisha tamaa. Wachezaji wa sasa na wajao thamani yao inaonekana pale tu wanapokuwa wakiichezea timu ya taifa pekee. Esther Tesh anasema pumzika kwa amani mzee Abdul, naamini Tanzania na Wazanzibari watakukumbuka mchango wako. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter.
Tukutane kesho saa kama na wakati kama huu. Mimi ni Peter Musembi.
Nami ni Zuhura Yunus, mlale unono una linki.